Babu, kwa nini unakosa roho ya binadamu hata kidogo? Eh? Kwa nini unakosa kuwa na roho ya utu hata kidogo basi? Hivi babu, unajihisi kwamba wewe tayari umeumbwa na umeumbika? Ikitokea leo umedondoka hapa ndani, mimi siwezi kukupa msaada peke yangu. Lazima nitaomba majirani ambao wametuzunguka. Leo angalia unavyofanya mtaani. Babu, unaweza kuniambia Mabuga umempeleka wapi?
Aha. Hivi kumbe mikelele yako yote gagu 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 gagu. Kwa ajili hiyo wewe una huruma sana na Mabuga eh? Sasa na wewe saa yoyote ile yanaweza yakakukuta kama ya Mabuga. Mimi huwa sina huruma. Pumbavu mkubwa. Wewe unatoka huko wewe kuja kuzungumza vitu vya kipumbavu namna hiyo.
Muda mwingine natamani kuchukua maamuzi kwenye mkono wangu. Muda mwingine natamani nifanye kitu cha tofauti kwa babu yangu, lakini nikirudi nyuma nikiangalia wewe ni mzee wangu. Ila unakosea. Unakosea, hustahili kumpa mtu adhabu kama ile pale. Kakukosea kikubwa gani Mabuga? Eh? Leo babu, vuta picha. Mimi mjukuu wako nimefanyiwa kama ambacho umemfanyia Mabuga, ungejisikiaje?
Ah, kweli wakati mwingine una akili. Ningesikia raha sana kwa mpumbavu kama yule au wewe kufanya kitendo kile. Wakati wote kuadhibiwa wajibu wako.
Sasa hivi imekuwa mimi mtaani nikipita tu watu wananiogopa. Pi babu yake mchawi, pi babu yake anaruka. Babu, mimi sistahili na mimi sifurahii kabisa na hiyo hali. Babu, badilika.
Nashukuru sana. Kama umeanza kuogopeka ni vizuri zaidi, na hicho ndo ninachokihitaji. Kabla sijakulisisha wakuogope, na ukifika wakati sasa wa kukabidhi mambo ndio watakuogopa kama ninavyoogopeka mimi babu yako. Wewe huoni raha hiyo? Sasa nisikilize kwa umakini sana. Hapa nyumbani tunaishi wawili, mimi na wewe. Utake usitake, mrithi ni wewe. Utake usitake, mrithi ni wewe. Na nikwambie kitu kimoja. Hivi umepata wapi ujasiri wewe wa kutoka huko kuja kunipigia mikelele mimi? Unalopoka hasa kwa nguvu, eti unaweza kuchukua maamuzi kwenye mkono wako wewe? Mimi ndo nina ujasiri wa kuchukua maamuzi kwenye mkono wangu hata sasa hivi. Na nikuthibitishie kwa ujeuri huo, siku yoyote ile utamfuata Mabuga alipo. Mabuga mimi amenikosea. Mimi hata nikiwa hapa, yote unayoyasema wewe uko na wenzio, mimi taarifa ninayo. Na Mabuga nilimuona na mwenzake wakinisema vibaya mimi. Eti oh, nafanya mimi ubaya hapa mtaani, na wazuru watu, nafanya matendo ya kichawi, sijui ushirikina huo mnaosema. Mimi sina ushirikina. Mimi na urithi wa babu. Na nilipofika karibu yao walibadili kauli zao zile. Wakasema oh, tunafanya mpango, tunakupendekeza wewe ugombee udiwani. Mimi na shida ya udiwani?
Hivi babu,
Sasa kwa tendo lile nimeamua kumhukumu. Wewe ungefanyaje?
maneno kama yangekuwa yanaua, maneno kama angekuwa yanatoboka, basi mimi nisingekuona wewe. Hata mimi mamangu asingenizaa. Lakini maneno haumdhuru mtu. Mtu anaongea alafu maisha yanaenda. Babu, haujatenda haki. Haujatenda haki. Na labda nikwambie, mimi sipo tayari kurithi huu urithi ambao unataka wewe unirithishe mimi. Sitokubali hata siku moja. Ndoto zangu sio kurithi uchawi. Ndoto zangu ni kuja kwa msanii wa baadaye.
Wewe nenda na shughuli zako. Mimi huwa sina huruma. Nitakupoteza muda wowote ule.
Odi. Odi.
Babu. Babu. Shikamoo babu.
Sina haja na heshima yako.
Kwa nini babu, wakati nimekusalimia kwa heshima zote?
Katika makosa ambayo umeyatenda toka uzaliwe, hili ni kosa kubwa sana kwangu.
Babu, kwa hiyo kosa yangu kukusalimia? Kwa sababu nimekuja hapa mradi nimekuja kumsalimia na P pia.
Ehe, hilo ndio kosa lenyewe. Wewe toka umeishi katika mtaa huu, ulipatapo kumwona mtu siku moja anakuja hapa kusalimia? Umepata wapi ujasiri huu?
Babu, ina maana P hajakwambia chochote?
P ni nani kwangu? Nisikilize wewe binti, na haya ninayokuambia ukawaambie na wenzio huko mnakoishi. Mimi huwa sina huruma na sihitaji uwe na mahusiano na mjukuu wangu.
Babu, jua P nampenda. P ni kila kitu katika maisha yangu babu yangu. Asa leo iweje uniambie kitu kama hicho?
Nimekuambia huwa sina huruma na sitasikia chochote kutoka kwako, na mara utakaponyanyua kwato zako kutoka hapa kuelekea huko nyumbani kwenu, ukafikishe salamu hizi ya kwamba mimi sina huruma na sihitaji kukuona tena kipande hiki. Na iwapo utabisha, nirudie tena, na iwapo utabisha, kitakachokutokea itakuwa historia mji mzima.
Babu, naomba unisamehe sana. Siwezi kukaa mbali na P. Nampenda sana P babu. Wewe ndo faraja yangu babu yangu. Naomba unikubalie.
Nimekwisha zungumza na wewe, na mara nyingi sitaki kurudia ninayoyazungumza. Nimesema nyanyuka, nyanyuka sasa hivi.
Babu, nampenda sana P.
Hey! Utanikumbusha machungu kichwani mwangu. Wewe mtazame hivi, mgongo umemkauka kama anazaa wanaume watupu.
Babu! Babu! Odi! Babu yake Nadia.
Nani tena?
Ah, bwana babu unakera bwana.
Nadia vipi?
Babu, nimetoka hapa nimeenda kwa mzee Kamba Tatu kumulizia P. Babu, lakini mzee Kamba Tatu kanitukana, kanifukuza, kanitishia maisha mimi babu. Mzee naogopa, sijui nitafanya nini.
Kamba Tatu. Huyu Kamba Tatu anatafuta nini mimi?
Sijui mwenyewe.
Jirani, kuna nini? Mbona nasikia makelele?
Purity. Huyu Kamba Tatu kuna kitu ananitafuta na alijui kama mimi ndio Rwambo.
Nadia mdogo wangu, kuna nini kwani? Mbona unalia?
Jirani, nimetoka hapa na furaha na amani mpaka kwa mzee Kamba Tatu. Nimradi kwenda kumuulizia P. Namkuta mzee Kamba Tatu namsalimia, alichonifanyia. Kanitukana, kanikashfu. Na kanambia sijui kama kesho mimi naamka, mimi naogopa, sijui hata nifanye nini.
Ni mzee Kamba Tatu tena? Hamjui huyo mzee anavyoogopeka hapa mtaani? Achana naye kabisa. Endeni na mambo yenu. Yule mzee ni hatari sana hapa mtaani.
Purity, mimi ndio Rwambo. Kamba Tatu simuogopi hata kidogo.
Haya, mimi nawaacha, ila kitachowapata kama mimi jirani yenu msinihusishe. Haya, mimi ngoja niwaache. Mimi nitawaacha kabisa, mshughulike na huyo Kamba Tatu. Mimi sitaki kabisa kujihusisha na huyo Kamba Tatu.
Sawa.
Mimi naenda.
Babu, kutokana na umri wangu wa sasa hivi na nahisi kwamba mimi nimekuwa tayari. Nahitaji kuwa na mwenza wangu, nikimaanisha kwamba nataka kuoa.
Unasema nini?
Nataka kuoa babu. Kwa sasa mimi nimekuwa na nina uwezo kabisa kumhudumia mke. Natamani kuwa na mke wangu na mimi niende kuishi maisha yangu.
Nisikilize kwa umakini sana. Katika maisha yako yote unayoishi hapa na mimi, umemwona hata siku moja bibi yako?
Hapana.
Je, umemwona ndugu yoyote wa karibu akija hapa?
Hapana.
Aha. Ina maana ya kwamba mimi sikuoa toka nilipolithi kutoka kwa babu yangu, na wewe hautaoa. Niseme tu kwamba ukiwa mrithi hauhitajiki kuoa, na wewe mjukuu wangu umechaguliwa kuwa mrithi. Ukioa kuna maana mbili. Ya kwanza, ukioa ujue umeleta nyama hapa tulipo, na ili uishi vizuri itabidi uishi kama nilivyo mimi. Mrithi yoyote haruhusiwi kuoa. Umenielewa? Sio unakaa tu nataka kuoa, kuoa, kuoa. Sahau kabisa hilo neno kuoa.
Lakini babu, kuto kuoa wewe usinifanye na mimi nisioe. Mimi nimekuwa mkubwa, nahitaji kuwa na familia, na tayari mimi nishampata mtu ambaye baadaye anakuja kuwa mama watoto wangu. Mimi nilichokuwa nakuomba ni hicho tu babu, nataka kuoa.
Wewe umekuja hapa kwangu ukiwa hujitambui na hujui wapi ulikotoka na wala wapi unakokwenda. Nimekulea mimi katika mazingira hayo hayo unayoyakataa, lakini nikuahidi ya kwamba wewe swala la kuoa usahau. Wewe ni mrithi wa babu na ni lazima utarithi, umechaguliwa.
Babu, wewe ni mzazi wangu na sijawahi kukuvunjia heshima na wala sijawahi kupinga kauli yako hata siku moja, ila kwa hii mzee wangu utanisamehe. Siwezi kurithi urithi ambao unautaka wewe. Natamani kuwa na familia na mimi bado ni kijana, siwezi kurithi mambo yako uchawi, na sipo tayari kurithi, na kuahidi kwamba nitaoa.
Hilo neno msamaha ndio nisilotaka kulisikia, na kuahidi hautaoa abadani. Ninachoamua mimi ndicho kitakachokuwa. Ibilisi wewe. Wewe unaweza kupinga ninachoongea mimi? Mtoto umekuja hapa mavi matupu na kulea mpaka umefikia kimo hicho wewe. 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 Lazima utakuwa mjukuu wa babu na utarithi kutoka kwangu kama mimi nilivyorithi.
Nimetoka kwetu na furaha, amani, nakuja kwenu nije kukuangalia. Cha ajabu sijakukuta, ila babu yako alichonifanyia sijapenda kweli. Babu yako namsalimia tena kwa heshima zote, anakuja anaitikia yani kwa kashfa, ananitusi, kanizalau, ananiambia maneno mengine ambayo hata hastahiki kuambiwa binadamu. Hivi kwa nini?
Nadia,
Abe.
mimi babu yangu namjua fika. Babu yangu ananongwa ambazo zimepitiliza, zimekuwa ngudwa. Ndio maana unakuta muda mwingine mimi naye hatupatani kabisa. Na kisa cha kufanyia hivyo babu yangu, Ukweli hataki mimi wewe nikuoe,
Kwa hiyo babu yako hataki mimi unioe?
na hayupo tayari kuniona mimi nataka kuoa.
Kwa nini?
Nadia, muda wa kukueleza ile haujafikia bado, lakini ukifikia, amini nitakwambia, ila kwa sasa bado.
Sawa pia. Na unajua fika, wewe ni mwanaume wa kipekee katika maisha yangu. Nakupenda sana. Asa leo babu yako ndo kawa kama hivi. Hivi kweli tutafikia wapi?
Nadia, unajua fika wewe ni mwanamke ambaye nakupenda na kujali na kukuthamini. Nadia, no one like you. Naweza kusimama mbele ya hadhara za watu, hata wasimamishwe wanawake zaidi ya 500, basi macho yangu atakuona wewe na moyo wangu ndo utakuchagua. Nakupenda sana Nadia.
Sawa pia. Ukitaka mimi na wewe tuoane, twende kwa babu yangu. Unajua babu yako ananongwa sana. Ila anahitaji wewe apate mzee mwenzie ambaye labda ataweza kumsikiliza. Kwa hiyo twende kwa babu yangu, babu yangu atoke aende kwa babu yako, labda watasikilizana.
Sawa, ila unaamini kwamba babu yako anaweza kutusaidia?
Naamini hivyo. Babu yangu ni mtu wa kipekee sana. Ananifariji kwa kila siku. Ananipenda, ananijali. Chochote kile ninachomwambia babu yangu yuko tayari kunifanyia. Kwa hiyo mimi hapa naweza ningeenda kumwambia na akatusaidia. Naomba tuende kwa babu yangu.
Sawa, tufanye hivyo kwa sababu ukweli sipendi kukuona na kupoteza, na ndio maana nimekubali muda wote, saa yote mimi niweze kufunga ndoa na wewe. Alafu pia sipendi kukuona mbele ya macho yangu ukiona umejaa na huzuni. Wewe ni faraja yangu, wewe ni furaha yangu. Yaani hata leo hii nikiona ndani umekatika umeme, basi wewe ndio mwanga wangu. Nadia, I promise kwamba mimi nitakuoa. Na hivi vikwazo vya babu na kuahidi kwamba mimi nitavishinda.
Usijali kwa hilo. Nitabidi niwe na furaha mbele yako wewe tena.
Sawa, hatuna muda wa kupoteza. Lakini
Shaanza na tabia yako.
Idi ye mtaoana. Huyu Kamba Tatu analeta habari za utoto, ni utoto. Si ana nia gani? Atake nyinyi muoane ili iweje? Sasa mimi nitaenda kwake, nitaenda kuongea naye kiutu uzima. Lazima nyie mtaoana. Anataka mtaoana, asitake mtaoana.